Kiukweli safari yangu ya muziki naweza nikasema ilikuwa ina changamoto kwa sababu kama nilivyosema, labda kwa sijasema kama nimezaliwa wapi kwa faida ya mtazamaji, mimi nimezaliwa wilaya ya Musoma mjini, na kwa miaka ile hatukuwa na mambo ya internet, kwa hiyo hata access ya vitabu ilikuwa ni ngumu. Lakini basi bahati nzuri, wakati kati ya miaka 87 hivi nilikutana na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ni mwalimu na mwanakwaya pale Musoma, kwaya Mtakatifu Cecilia, ni marehemu sasa hivi, alikuwa anaitwa Mwalimu Mwasikapembe Michael Mgoroka. Huyo ndo mtu wa kwanza kunipatia kitabu cha muziki, kilikuwa kimeandikwa na sikumbuki vizuri, lakini kitu kama Professor Jim Mali. Kwa kikubwa hivi, akanambia nakupa kitabu hiki kisome kwa siku 3 unirudishie. Kwa hiyo nilichofanya mimi nilinunua counter book na kuanza kutake important notes kutoka mle. Nilipomaliza akaniuliza tayari, nikamwambia tayari. Sasa ndo akaanza kunifundisha kujua alama za muziki, majina ya noti, misamiati kidogo kidogo, mpaka hata naanza sasa kwenda kwenye sight reading, lakini ilikuwa ni kwa mfumo huo. Lakini bahati mbaya kama nilivyosema, sikukaa sana kwa sababu mwaka 90 niliondoka. Kwa hiyo nikasimama tena. Nilipoenda Morogoro nikakutana pia tena na walimu wengine ambao japo pale sikupata msaada mkubwa sana kwa maana ya vitabu, ilibidi kutumia elimu niliyotoka nayo Musoma. Sema tu kitu kilichonisaidia nikutana na mwalimu Haule Suma ambaye alinisaidia kwa maana kunipa exposure na mazoezi ya kinanda. Lakini rasmi kabisa naweza nikasema darasa langu la muziki nilipata kuanzia mwaka 97 nilipohamia Dar es Salaam baada ya harakati za kuingia jeshini kufeli kwa sababu zozote zile. Pale ndo nikajiunga na darasa la muziki ambalo lilikuwa linaendeshwa na wakati ule Shikwaka kwa ushirikiano na taasisi ya muziki ambayo ilikuwa inaitwa Tanzania Music Conservatoire. Pale nilipoanza sasa kujifunza theory ya muziki, yani ile sasa naweza kusema ni elimu rasmi chini ya mwalimu marehemu Stanislaus Mjwauki pamoja na mwalimu Mgandu.
Wenyewe ndo walikuwa wanasimamia hicho kituo.
Wao ndio walikuwa wanasimamia madarasa. Of course walikuwa na walimu wengine, lakini walimu wakuu walikuwa ni wao wawili, Mwalimu John Mgandu na Mwalimu Stanislaus Mjwauki. Na bahati nzuri sana mimi nilikuwa ni mwanafunzi wa Mr. Mjwauki.
Sasa kipindi hicho hiyo taasisi ilikuwa ni ya kanisa, ya serikali au ilikuwa ni ya mtu binafsi tu?
Taasisi ya Tanzania Music Conservatoire ilikuwa ni taasisi ya mtu binafsi, lakini nafikiri kwamba walikuwa wamejisajili serikalini na wao walikuwa wanaendesha silabasi zao kwa natafuta lugha nzuri ya Kiswahili, lakini walikuwa wanafanya silabasi zao chini ya Royal Music of London. London School, kitu kama hicho, Royal Music of London, kitu kama hicho. Kwa hata silabasi zetu, mitihani yetu ilikuwa inatoka Uingereza.
Umesema pia kwamba mbali na hiyo taasisi ya mziki, kwa kifupi kwa tunaweza kuita TMC, si ndio?
Yeah.
Pia umesema Mwalimu Mjwauki alichangia sana katika kukufundisha kukupa hii elimu ya muziki.
Ndio.
Tunaweza kufahamu pia labda namna ulivyokutana na Mwalimu Mjwauki mpaka akaweza kupatia elimu ya muziki.